Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.
Naitwa Sajo Yohana, natokea Ntokera. Nimeshiriki ligi ya kuchoma mahindi Ntokera, nilishapata zawadi 50,000. Tulikuwa watu sita, wengine toka Mbeya, wengine tutoka hapa hapa. Lengo walitokea nane nane, walikuwa wanauza mbegu, mbegu zao kuzitangaza hizo hizo ndo zikapandwa zikavunwa, ndo tukashindana kuchoma hizo hizo mbegu. Mahindi ya huko yanalimwa kwa ajili ya chakula pia, lakini kwa kuchoma yako bora zaidi. Ya biashara zote, kula pamoja na kuchoma. Ndio maana Dar es Salaam inakuwa hapa kwa ajili ya kuja kuchukua mabichi kwenda kuchoma Dar es Salaam.
Na nimekutana na mmoja wa wafanyabiashara wa mahindi ya kuchoma hapa Soweto katikati ya jiji la Mbeya. Bado utajitambulisha majina yako, afu utaeleza haya mahindi ni ya aina gani na kwa ajili ya nini.
Jina naitwa Ezekia sana. Haya ni mahindi ya kuchoma, ametoka Igoma. Mkulima anamlipa zaidi akiuza mabichi kuliko akikausha shambani. Kwa hiyo tunajumua kwa wakulima, tunakuja tunajumlisha kwa wateja wanaopika kande pamoja na wanaochoma shambani.
Wewe mahindi moja unauza shilingi ngapi?
Mahindi mmoja anajumlisha shilingi 200 hadi 300. Mkulima ukipiga hesabu yake akipukuchua mahindi 100 ni debe moja ambayo anaweza kuuza shilingi 10,000 debe. Kwa sisi tunao tukijumua mimi shambani ni shilingi ngapi? Ni shilingi 15,000 mahindi 100.
Kwa hiyo
Mkulima anapata zaidi faida akiuza mahindi mabichi kuliko akikausha, kwa sababu akiuzia shambani anapata faida, kwa sababu shambani hana gharama zile za kusafirisha na kuvuna. Mimi akiniuzia shambani navuna mwenyewe na gharama za kusafirisha za kwangu. Kwa hiyo nafikiri mkulima anapata faida zaidi akiuza mabichi shambani kuliko
na wewe hapa faida yako ni hapa, naona unauza jumla jumla. Faida yako ikoje?
faida ya hela ya kula anapata.
Haya ni mazuri sana kuchoma, hapo yamekomaa vizuri. Haya mahindi mimi nanunua hivi hapa yote ya shilingi 4,000. Kande mimi nauza bakuli shilingi 500.
Kwa hiyo kwa 4,000 unapata faida kiasi gani?
Haya mahindi ya shilingi 4,000. Nikienda kupika naweza nikapata kwa 15,000 au 16,000. Kuni nachukua za shilingi 2,000, maharage 2,400.
Kwa
Haya mafuta ya shilingi 500 na nyanya za kachumbari za 500.
hiyo unapata faida kama shilingi ngapi?
Faida inaweza ikabaki hata 5,000, 6,000.
Kwa hiyo inakulipa, sio?
Inalipa.
Tumezoea kuzungumzia kuhusu mazao ya chakula ya nafaka, tunazungumza kuhusu mpunga, tunazungumza kuhusu mahindi, tunazungumza kuhusu mtama. Lakini sisi kwenye wilaya ya Rungwe tunapozungumzia zao la mahindi hatuliangalii sana kama zao la chakula kwa maana ya nafaka, kwa sababu kwa hali ya hewa ya kwetu uwezekano wa kupata ile kutu sumukuvu kutokana na kilimo cha mahindi kama tutaruhusu yakaanikwa ni mkubwa sana, kwa sababu hali ya unyevu wetu katika wilaya yetu ni kubwa. Kwa hiyo badala yake sasa, kwenye maeneo yale tunakozalisha viazi, tunapokuwa tunavuna viazi ili kutengeneza mzunguko mzuri wa mazao na kutoathiri rutuba na kuendana na misimu na kukuza matumizi ya ardhi kwa muda, tuna uwekezaji wetu ambao ni kilimo cha mahindi ya kuchoma. Kilimo cha mahindi ya kuchoma kina faida kubwa kuliko mtu akilima mahindi akayakausha akaja kuuza kwa madebe kama mahindi makavu. Kutegemeana na msimu, tunapoivisha mahindi haya huwa tunauza hindi moja moja kwa bei ambayo ukifanya Mahesabu, ukifanya mahesabu kile wanachokipata wakulima kutokana na mahindi ya mabichi kwa eka moja ni mara 2.5 ya bei wanayoweza kuja kuipata wakiaacha mahindi yale yale yakauke, endeni wauze kama mahindi makavu. Kwa hiyo nao ni uwekezaji ambao sisi kwetu umeshamiri sana. Na kiukweli ni kwamba hata watu wenye ardhi, ukienda pale maeneo ya Ndanto pale, unakuta kuna mtu mwingine anaishi kwa ardhi, wala halimi wala hafanyi. Anamkodisha mwenye viazi, msimu wa viazi ukiisha anamkodisha mwenye mahindi kulima mahindi. Na wenyewe wote hawa, anayelima viazi, anayelima mahindi, wote wanapata faida kubwa kutokana na hali ya soko ilivyo. Kwa hiyo nadhani nayo ni sehemu ambayo watu wanatakiwa kuelewa kwamba wakiyaona magari mengi yanakuja huku kununua mahindi mabichi, kwenye maeneo mengine duni Tanzania hapa wanazuiliwa kwamba wanakwenda kupelekea kutokuwepo kwa chakula. Sisi kwetu Rungwe chakula tulichonacho ni ndizi. Kwa hiyo mahindi ya tukiyauza yote hatulali njaa, na tuna mazao mengine mengi tu. Kwa hiyo nadhani sisi uwekezaji wetu kwenye mahindi si mahindi ya kukausha, kwa sababu tukiyakausha yanaweza yakawa na madhara, yanaharibiwa na unyevu na yana uwezekano wa kutengeneza sumu kuvu ambayo ni hatari kwa matumizi ya binadamu. Sisi ardhi yetu hakuna cha msimu wa kiangazi kwamba hatuna kilimo, hapana. Tunavuna zaidi hata mara mbili mara tatu kwa mazao tofauti. Tunaanza kwanza mwezi wa 8 wa 9 tunapanda viazi. Tunapanda viazi, tukivuna viazi tunapanda mahindi. Tukivuna mahindi tunaweza tukapanda maharage au tunakurudia viazi. Na mtu anaweza kavuna viazi mara mbili au maharage mara mbili kutegemeana na anataka nini. Lakini katikati hapo kuna mahindi ambayo kazi yake ni kuuza kwa ajili ya kuchoma.